Mkutano huu wa kwanza.
Nashukuru tumekuwa na mwanzo mzuri, mkutano mzuri. Tumezindua leo baraza letu la ushauri la klabu ya Simba. Nimepata nafasi ya kukutana na viongozi wengi ambao tumefanya kazi nao pamoja huko nyuma. Kwa hiyo naamini ni mwanzo mzuri wa kuwa na Simba bora zaidi.
Sawa, kiujumla baraza lenu pamoja na huu mkutano wa kwanza ambao umefanyika leo una maslahi gani mapana makubwa ya klabu yetu?
Ya, niseme kwamba nia ni njema, nia ni njema kwa walio fikiri na kuja na haya maamuzi. Kwa hiyo kwanza ni washukuru sana bodi pamoja na mwekezaji wetu pamoja na wadhamini wetu wa klabu kwa kuja na hili jambo. Naamini lengo ni jema na wameona potentiality ambayo iliyopo kwa jopo la watu hili, baraza la watu 21. Sisi ni washauri na ushauri wetu umetokana na uzoefu, uwezo, lakini pia na historia yetu na mambo ambayo tumeyafanya huko nyuma. Kwa hiyo naamini tuna mengi ya kushauri kwa viongozi, kwa watendaji, lakini pia hata pia kwa wanachama na mashabiki, ili kuona kwamba kwanza klabu yetu inafikia kilele cha mafanikio ambayo imekuwa ni ndoto ya kila mwanasimba kuona si tu tunafika makundi au tunafika hatua ya robo finali, lakini tunafika finali, lakini hatimaye kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo naamini kwa uzoefu, uwezo na mashirikiano sasa ya pamoja kati ya baraza la ushauri, bodi yetu ya bodi ya klabu, management, wadhamini, lakini pia na uwepo wa wanachama na mashabiki. Mimi na mmoja huu kwa kutumia uzoefu uliopo, mimi naamini tunakwenda kufanya jambo kubwa zaidi. Kwa kubwa ni kuendelea kuomba ushirikiano sisi kama baraza, lakini pia ni kuomba utulivu kwa mashabiki na wanachama wetu kuona kwamba kuna lengo kubwa, lengo bora, na huwezi kufika malengo kwa haraka haraka, hapana. Mimi naamini kutokana na ushauri wetu, ufahamu wetu, uwezo wetu, lakini pia na jinsi gani ambavyo bodi sasa imechukulia umuhimu wa uwepo wa hii bodi ya ushauri au samahani, baraza la ushauri, mimi naamini tunakwenda mbali zaidi ya pale ambapo, au tutakwenda kwa kasi zaidi kuelekea kwenye lengo mama ambalo ni ubingwa wa Afrika.
Na kamati hii kikao kiliendaje na kilikuwaje?
Kikao kimeenda vizuri. Kikao chetu cha kwanza cha uzinduzi wa baraza la ushauri la Simba Sports Club limeanza vizuri kwa kweli, na mimi nimefurahi sana kwa mwanzo ulivyokuwa, kwa sababu quorum tulikuwa nayo, tunajua wajumbe wako 20, lakini tumekuwa zaidi ya 10 waliokuwepo siku ya leo. Kwa vile nimefurahi sana, kushukuru sana.
Yale ambayo wapenzi, mashabiki, wanachama pengine wanapaswa kuyajua ambayo mlizungumza kwenye mkutano ni yapi kwa manufaa ya klabu yetu?
Tumezindua leo, tumezindua baraza. Tutapanga kikao chetu rasmi cha baraza wakati mwafaka, lakini tumekubaliana kwamba tutakuwa tunakutana kabla ya bodi haijakutana, ili mawazo yetu sasa tuweze kuyapeleka kwenye bodi waweze kuyafanyia kazi.
Majanti wakubwa kwenye nyanja kwa maana nyanja za uongozi nyakati mbalimbali, inakuwaje huko ndani?
Ni swali gumu, lakini mimi naamini ya kwamba uwepo wetu kama washauri wa uongozi ni jambo jema katika maisha. Na nimetoa mfano kule ndani kwamba maisha ya binadamu hasa kufuatana na maono ya hasa Wahindi wanaweka hivyo, kuna kujifunza, kuna kutengeneza familia na kuna kushauri. Kujifunza toka ukiwa tumboni mpaka miaka 30 au 25 unamaliza chuo kikuu, unaanza kutengeneza familia, unaoa au kuolewa.
Unaenda unatengeneza familia, unalea watoto unakwenda mpaka miaka labda 55, wengine 60 na kadhalika. Ukifika pale sasa, ukimaliza pale unakuwa mshauri. Huoi wala kuolewa. Sisi hatutaoa wala kuolewa. Wapo wengine wanafanya hivyo, lakini sisi hatutaoa wala kuolewa. Unakuwa mshauri. Ndio sisi sasa. Kazi yetu ni kushauri. Ndio maana ni watu wazima, watu wenye experience, naamini ya kwamba watatoa ushauri wa juu sana. Hata leo walikuwa wanaanza na kutoa ushauri mbalimbali, lakini nikasema kwamba jamani, sio mahali pake, tutakuja tutoe ushauri wetu wakati mwafaka ambao tutakaa kabla bodi ya wakurugenzi haijakaa.
Niseme asante sana jaji.
Nashukuru sana, niwatakie kila la heri kwa kazi yenu.
Asante wa zamani, kwanza hongera kwa mkutano huu wa kwanza.
Asante sana.
Sawa, mkutano ulikuwaje?
Mkutano ulikuwa mzuri. Mwenyekiti wetu Mzee Jaji Mihayo, ilikuwa ni kama introduction meeting tu, kama tutambuane na tuzindue baraza letu la ushauri.
Sawa, mkutano huu umesheheni watu wakubwa ambao wamewahi kushika nyadhifa mbalimbali kwenye klabu yetu. Huko ndani kwa uchache vitu gani vikubwa ambavyo vilizungumzwa, lakini pia mkutano huu wa kwanza leo una maana gani kwa maendeleo ya klabu yetu?
Kubwa leo kama nilivyokuambia awali ni uzinduzi na kutambuana wa baraza la ushauri la Simba, sababu tangu tulivyochaguliwa tulikuwa hatujakutana, lakini kama slogan ya Simba inavyosema nguvu moja, washauri, I mean, baraza la ushauri, watu wengi waliokuwepo ni viongozi waandamizi ambao wameshika nafasi kubwa za klabu, kwa ni watu ambao wenye experience ya kutosha katika uongozi na katika maendeleo ya klabu kwa ujumla. Kwa hiyo bodi ya Simba ikitumia vizuri baraza hili, naamini tutafikia hatua nzuri.
Klabu sasa kwa kikao hichi cha kwanza pengine na baraza lenu, faida kubwa, maslahi makubwa yatakuwa ni yapi ambayo yatakuwa yanatokana na vikao vyenu au pengine utendaji wenu wa kazi?
Kubwa sisi si viongozi wala hatupo kwenye kufanya maamuzi. Sisi ni kushauri uongozi uliokuwepo madarakani. Hilo ndio jukumu letu kubwa. Kwa hiyo tutashauri kutokana pia na mipango ya uongozi inavyokwenda na mipango ya timu inavyokwenda kwa ujumla.
Asante sana.
Asante.
Hongera kwa mkutano huu wa kwanza.
Asante, nashukuru sana.
Baraza lenu limesheheni watu wengi wakubwa ambao waliwahi kushika nyadhifa mbalimbali kwenye klabu yetu. Walau kwa uchache, kikao au mkutano huu ulikuwaje?
Kwanza mimi nishukuru kwamba lilipokuwa limeundwa ili baraza ili, unaona? Tulikuwa hatukuitwa upesi kusema kweli. Takriban sasa nadhani mwezi wa pili sasa. Lakini leo nimefurahi sana kwamba bodi imeamua kutuita. Unaona? Kwa hiyo katika mazungumzo yetu ya ndani kwamba leo ni uzinduzi. Leo tumefanya uzinduzi kuzindua hili baraza la ushauri. Sisi kazi yetu ni kushauri tu. Unaona? Hatuna mamlaka ya yani kuingilia bodi. Bodi kama bodi kama ilivyo, kila maamuzi yote nayo wao kwa mujibu wa katiba na namna nyingine. Sisi hatuwezi kuingilia maamuzi yao. Sisi tutakuwa tunatoa ushauri. Kama kwa jambo fulani, jambo fulani, fulani. Inawezekana ukapata maoni au mawazo kwa wanachama huko au kwa washabiki, basi unaweza kuyaleta kwenye baraza letu la ushauri, alafu tukafikisha kwenye bodi.
Sawa, kikao hiki ambacho mmetoka sasa hivi na baraza hili la ushauri lina maslahi gani makubwa kwenye Simba yetu hii ya sasa?
Kama kwa kuwa tumekubaliana sasa tutakuwa kitu kimoja. Kama nilivyozungumza siku ile zake pale, nadhani sasa wenzangu wamenielewa. Unaona bwana, kuwa kwa wale watu vile vidole vitano vile, kuna wazee, kuna wanachama, kuna washabiki, kuna wachezaji, kuna benchi la ufundi. Ukizungumzia wanachama maana yake unazungumzia na viongozi. Huwezi kuwa kiongozi kama hujawa mwanachama. Ndio maana leo tumekuwepo sisi kama wanachama sasa, lakini tumekuwepo na viongozi. Unaona bwana? Yaani bodi zima likuwepo hapo. Kwa hiyo katika muunganiko wetu huu, yaani mimi lakini nasema tutafika mbali sana. Tutafika mbali sana. Simba itafika mbali. Na hiyo nasema sababu tuliongea hayo huko ndani, naona Simba naona imenyoka namna hiyo. Tunakuwa tutafika mbali. Japokuwa leo ni siku yetu sisi ya kuzindua. Hatujashauri kitu chochote sile. Leo tumefanya kufanya uzinduzi tu, lakini zile sura ambazo nimeziona ndani, wale wenzangu ambao tulipotana siku nyingi sana, na mimi tutafika mbali sana.
Inshallah sana tunashukuru.
Asante sana.